Mvua na kunyumbulisha.
Gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa mbele andika wasomi wataka utafiti kubaini ukame, lakini pia imeandika JPM anatekeleza sera za Chadema, asema SUMAYE. Wakati rais wa awamu ya tano John Magufuli akitekeleza masuala mbalimbali aliyowaahidi wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kurejesha uwajibikaji na kupambana na ufisadi. Waziri Mkuu mstaafu Frederick SUMAYE amesema hashtushwi na utendaji huo wa rais, kwani amekuwa akitumia baadhi ya hoja na mikakati ya Chadema katika kuongoza nchi. Akizungumza wakati wa kumnadi mgombea wa udiwani katika kata ya Isagehe wilayani Kahama, SUMAYE ambaye alijiunga Chadema Agasti mwaka juzi baada ya kuachana na CCM alisema mengi anayofanya rais ni sera. No.
Umepotea. Basi umeshapotea. Basi tuongee kuhusu utafiti wa ukame.
Ila chama hicho ni upinzani hakikuwa na sera ya kubana fedha.
Bwana, hii issue ya wasomi wanasema kwamba tufanye utafiti kuhusu njaa. Sasa utafiti kama njaa ipo kweli, utafiti kisha watu watakuwa washakwisha wote.
Hivi inakuwaje mpaka siku moja baada ya baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki TEC kuwataka waumini wake kote nchini kufanya misa ya kuombea mvua ili kukabiliana na ukame unaoonekana kulikabili taifa, wasomi nchini wamewataka wasaidizi wa Rais John Magufuli kusema ukweli kuhusu swala hilo.
Wanasemaje wasomi?
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walisema kitendo cha TEC kutoa tamko hilo kinaashiria kwamba kanisa lina vyanzo vyake kuhusu ukame na kushauri waraka huo wa kanisa Katoliki kutopuuzwa. TEC ilitoa wito huo juzi katika waraka wake kwenda kwa maaskofu 32 wa kanisa hilo. Waraka huo unawataka waumini wafanye hija, mfungo, mikesha na maombi maalum kwa lengo likiwa ni kila ambaye hupewa. Sasa walichosema wasomi, mwenyekiti wa jumuiya ya wanataalamu wa chuo cha kikuu cha Dar es Salaam UDASA Dr. George Kahango alisema kwamba kama wasaidizi wa rais hawasemi ukweli kuhusu ukame katika baadhi ya mikoa nchini, sio sahihi kwa mustakabali wa taifa. Anasema wao wapo karibu na waumini na kama nao waliletewa taarifa wameziamini, ndio maana wametoa tamko. Huenda wasaidizi wake wanaogopa kusema ukweli kwa hofu ya kutumbuliwa. Napenda kumshauri rais kusaka zaidi vyanzo vingine vya taarifa, ikiwemo kufanya utafiti maalum kuhusu swala hilo la ukame.
Ni maana hata BAKWATA nao wametoa tamko weekend hapa.
Wiki iliyopita pia walitoa wiki iliyopita.
Kwa weekend Jumamosi nilisoma taarifa ile.
Yes.
Na baadhi ya maaskofu pia na wenyewe.
Umeboronga katika matokeo ya mtihani wa taifa wa upimaji wa kidato cha pili baada ya shule zake 9 kuwa miongoni mwa shule 10 zilizoshika mkia kwenye mtihani huo. Aidha, katika mtihani huo ambao ulifanyika kuanzia Novemba 14 hadi 25 mwaka jana, kuna wasichana 9 katika orodha ya wanafunzi 10 kwa ufaulu. Katibu mtendaji wa Baraza la Mtihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde akitangaza matokeo ya mtihani jijini Dar es Salaam jana, alizitaja shule za mkoa huo ambazo zilifanya vibaya na idadi ya watahiniwa kwenye mabano kuwa ni Chingungwe yenye watahiniwa 45, Malocho na Puta, Chanikanguo na Mtiniko. Nyingine ni Michiga, Msimbati, Salama na Lukokoda. Lakini shule inayokamilisha 10 bora na zilizofanya vibaya katika mtihani wa taifa kidato cha pili mwaka jana ni Nywelo ya kule Tanga. Yes.
Record hiyo.
Mtwara katika shule 10 9 wamebananga, lugha ya Kiswahili wamebananga.
Yaani ndio wame
Wameharibu.
katika 10
10 9
Yaani tuseme zote.
sio zote. Katika shule 10 bora zilizo, maana unajua kuna kipindi tulibadilisha kidogo taratibu wa division tukaja katika grade.
10 bora.
Ukaambia bwana huu ni ufaulu usioridhisha, ufaulu mzuri, ufaulu mbaya. Sasa hawa kusema kwamba da wameharibu kama mbaya, ufaulu usioridhisha
9
katika 10.
wamebananga Mtwara huko. Uche.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe unaandika maumivu zaidi yaja wafungwa muda mrefu, ambapo serikali itaanza kuwatumia wafungwa vifungo virefu gerezani katika shughuli za uzalishaji mali, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema. Akizungumza mwishoni mwa wiki katika sherehe ya kuwatunuku vyeti ya askari magereza waliohitimu mafunzo ya kuingia katika kikosi maalum, Mwigulu alisema nchi ina wafungwa wengi waliojazana magerezani ambao hawana kazi, ambapo kwa askari 169 walihitimu mafunzo hayo na kutunukiwa vyeti vyao. Sasa kwa sababu hiyo, alisema waziri, serikali imepanga kuanza kuwatumia katika shughuli za uzalishaji.
Wafungwa sasa na kwa wazalishaji.
Yeah.
Wale muda mrefu wale.
Wa muda mrefu sasa.
Wamefungwa maisha, wamefungwa miaka 30.
Nakumbuka kuna kauli moja rais alishawahi kuzungumza hilo.
Wanaanza kulima. Kwamba wazalishe. Lakini ndio.
Kwenye uniform.
Lakini mimi ninavyofahamu kuna baadhi ya magereza sasa hivi wafungwa bado wanafanya kazi za uzalishaji, wanalima, wanafanya kazi za
Watu wanapiga kazi.
Kweli kabisa.
maendeleo nyingine kama vile ujenzi na vitu vingine.
Wanajenga.
Na tunawaona.
Wewe ukipita hivi
Tunakutana nao mtaani.
Hata tukiwa tunasafiri huku tena nyinyi watu wa nani kule Gereza la Karanga kule unakuta wako kule kwenye mashamba kule unaona wale.
Bana 200. Unawakuta huko unaona ni unaona wale
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Eti limejitoa wenyewe watu wa nani?
Wa nini?
Kaskazini. Mimi Mzaramo.
Mtaalamu wa wapi sasa?
Wa Dar es Salaam.
Ah, wapi?
Ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe unaandika chai ya shilingi 1000 ya liza walimu. Zaidi ya walimu 900 kutoka mikoa ya Iringa na Njombe wanaohudhuria mafunzo ya siku 8 katika chuo cha ualimu Kiru mjini Iringa wamegoma kuendelea na mafunzo hayo baada ya kushindwa kukubaliana na malipo ya posho na waandaaji wake na kuuziwa kikombe cha chai kwa shilingi 1000. Kwa mujibu wa walimu hao, utaratibu wa malipo ya posho hizo umebadilishwa kutoka ule wa kawaida wa kulipa posho kwa kuzingatia viwango vya mishahara kwa kila mshiriki na badala yake zinalipwa kwa kiwango sawa cha shilingi 60,000 kwa kila mshiriki. Sasa wakizungumza na Nipashe kwa nyakati tofauti, baadhi ya walimu hao walielezea kwamba kutokubaliana na kitendo cha kukatwa shilingi 15,000 kwa ajili ya chai na chakula cha mchana, huku kikombe kimoja cha chai wakiuziwa shilingi 1000 sawa na bei ya vitafunwa. Sasa wakisema kwamba haiwezekani tuuziwe kikombe cha chai shilingi 1000. Kweli hii inawezekana katika maisha sasa ya Mtanzania? Hata hotelini hatuuziwi hivyo.
Wameonewa kweli. 1000.
Chai buku.
Buku.
Alafu inakatwa juu kwa juu.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo bila vitafunio.
Ila 15,000 chai na lunch.
Na lunch.
Kikombe cha chai.
Buku
Do.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Hivi hapa tunapata kunywa chai shilingi ngapi pale kikombe?
Mimi tunajua basi.
300 ya rangi.
Ah, huyu sana kunywaga chai.
Ya rangi mimi natumia ile. Shilingi 300 kile.
300 ya rangi.
Sasa kule buku.
Buku.
Hiyo chai poli hiyo. Nakwambia chai ya ukweli.
Tena hapa ina viungo ile nzuri.
Na unapata 300.
Imeungwa.
Sukari wajipimia.
Sasa hii chai unaichungulia hivi unaiona kabisa. Maabara zafanywa madarasa ni katika halmashauri ya jiji la Mbeya ambapo imebadili matumizi ya vyumba vya maabara katika shule 3 za sekondari kwa kuvifanya kuwa madarasa. Mabadiliko hayo yameelezwa kwamba ni mkakati wa kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madarasa kwa wanafunzi zaidi ya 200 wa kidato cha kwanza ambao wanakabiliwa na hatari ya kuchelewa kuanza masomo. Ambapo ofisa elimu sekondari mkoani humo Lydia Helbert alisema kwamba shule ambazo vyumba hivyo vya madarasa vimebadilishwa matumizi kuwa ni Sinde, Mwakibete pamoja na Uyole.
Lakini mimi nasikitika sana unajua wakati tukisisitizia sana kuhusiana na swala zima la kwamba wanafunzi wa sayansi wapewe kipaumbele masomo ya sayansi. Lakini unajua sayansi bila maabara ni mchezo.
Unapotea kabisa.
wa kuigiza Tena sio maabara ambayo iko nusu nusu, maabara ambayo
Lazima upractice.
imekamilika.
Kila kitu kiko pale. Kila kinachotakiwa, vifaa vyote na rasilimali zote wakiwemo wale lab technicians waliotopea na kubobea.
zinahitajika kwenye maabara,
Kweli kabisa.
Umeelewa?
Yes.
Sisi tumesoma zamani sana lakini maabara zilikuwa zimeshiba. Yaani maabara hamna kuyumba Adela. Mimi nazungumzia miaka 80 huko sekondari. Tena kipindi hicho unajua ndo vile tena. Lakini Checheme, lakini mwanangu maabara kweli.
Checheme.
Yaani mkifika kumpasua chura mnampasua kila mmoja na chura wake.
Wajeradi kafa.
Ukifika kuchanganya makemiko ya kwenye chemistry, mapendulamu yapo, manini yapo.
Test tube yapo.
Everything.
Bwana we.
Sio sasa hivi.
Tutakuchanuliwa.
93.7 FM.
Muziki Mistari ndio ina trend kwa sasa. EFM Radio inakupa zalidili ya kujinyakulia pesa taslim kwa jambo moja jepesi. Kumbukumbu zako kwa baadhi ya mashairi ya nyimbo. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza bidhaa yako rafiki aka namba ya bahati muda wote, ambapo tutacheza kipande cha wimbo wowote maarufu na tutahitaji wewe kumalizia mashairi yaliyokosekana kwenye kipande hicho cha wimbo. Swali linavyozidi kuulizwa na mkwanja nao ndio unaongezeka kutoka buku 10 na yaweza kufika hadi shilingi milioni 1. Muziki Mistari, cheza bampa kwa bampa na bidhaa yako rafiki aka namba ya bahati. EFM.
EFM.
Nimekuja na salamu Swaiba, tena habari muhimu Swaiba. Nimekuja na salamu Swaiba, kasema uziheshimu Swaiba. Usiulize nani amenipa, subiri kwanza utaelewa baadaye. Usiulize wapi zimetoka, subiri kidogo utaelewa baadaye.
Utaelewa baadaye.
Songesha. Songesha na joto kupitia namba 0714883330. Songesha.
Matatu.
Hello baby Chogo, mambo?
Kuru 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 siti ya tirosheni.
Mbona umefurahi namna hiyo?
Aise, yani nimekununulia zawadi nzuri na mwaka huu mpya.
Oh my God baby, asante. Zawadi gani hiyo?
Unakumbuka juzi tulipita pale kwenye showroom?
Eh, nakumbuka baby, nakumbuka. Ehe.
Uliona ile hama?
Niliona baby, jamani. Oh my God, siamini baby. Nimefurahi, nimefurahi baby, yani nimefurahi sana. Niliona. Jamani baby, yani ilikuwa ndoto yangu kumiliki gari. Nakupenda jamani baby yangu.
I love you too. Unakumbuka ilikuwa na rangi gani?
Ndiyo baby, nakumbuka ilikuwa nyekundu hivi.
Nyekundu, amazing color.
Ndiyo baby, jamani asante baby yangu.
Sasa nimekununulia kitambaa cha jasho chenye rangi ile ile.
Eh. Ah, jamani we Chogo.
Naam.
Jamani.
Namba yake futa.
Siongelee lolote.
Futa namba yake ya nini sasa?
Ya, kwani ufute wangu.
Bwana,
Hatua ya kwanza hiyo.
Hapana.
Kuelekea uhalisia.
Kaanzia mbali sana.
Mwanzo wafunza kiroboto.
Naam.
Acheni mambo yenu.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Bwana, tulikuwa tunabishana kipekee kuhusiana na mwaka mpya. Wachina jana ndo wameanza kusherehekea mwaka wao mpya. Kuanzia Januari 14 mpaka 28.
Umeona eh?
Na mwaka wao unaitwa Jogoo.
Huu mwaka wa jogoo.
Mwaka wa jogoo.
Wana wanyama hao nafikiri wanyama sita tu hao wana rotate.
Yes. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo wameanza jana eh?
Wameanza jana tarehe 14 mpaka 28.
Sisi tunasema mwezi dume au mwaka wa jogoo.
14, ngoja kwanza 14 mpaka 28.
Siku 14.
Siku 14, wiki mbili mfululizo.
Wiki mbili mfululizo.
Na wana kila hamna shughuli.
Bwana we.
Hakuna shughuli, viwanda vyote vimefungwa. Tena ndio muda wa kuservice viwanda huu.
Maana shughuli hiyo. Haya, ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe unaandika Kiingereza bado pasua kichwa darasa la 4, ambapo somo la Kiingereza limeendelea kuwapasua vichwa wanafunzi wa darasa la 4, na hali hiyo imejidhihirisha tena kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa upimaji wa taifa wa darasa la 4 Novemba 23 na 24 mwaka jana, baada ya kufaulu somo hilo kwa kiwango cha chini. English shida.
English bado ni tatizo.
English is not reachable.
English is a national issue. Ili tuifanyie kazi kweli. English and mathematics and science subjects in general.
Hatari. In general.
Physics, chemistry, biology.
It is very, very.
It is very, very.